Bana, mambo vipi? Tumefika Chanika, wenyewe wanapaita Msumbiji, safari ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club chini ya Ahmed Ally ambayo imeanza kule uwanja wa Taifa ikapita Mbagala, sasa hivi imetokea Gongo la Mboto, amini Chanika mwisho. Mambo vipi Father?
Ah, safi. Habari yako?
Bila shaka wewe ni mwenyeji wa huku.
Mimi mwenyeji wa huku na mwenyeji wa Mbagala, mwenyeji wa sehemu nyingi, nimekaa Temeke, nimekaa Mbagala na huko kote nakuwa ni kiongozi wa Simba Sports Club kwenye matawi.
Ndio. Ndio, kiongozi wa Simba Sports.
Yeah.
Unajisikiaje kuona Simba yako leo imekuja kama hivi kuelekea katika mchezo wa kimataifa?
Yaani nafurahi sana. Kwanza Simba sasa hivi sio ile ya kusema kama sisi tunaitwa na mtu mmoja sijui nini. Sisi wenyewe sasa tunajitoa. Sisi tunajitoa kuishangilia Simba yetu, kufanya kila njia Simba ishinde. Unaona, sio kama Simba ile ya zamani kuna mtu mmoja peke yake anasimama anasema, oh, mimi sijui nimewaita, mimi nimewaita watu. Hapana. Narudi kwenye uongozi wa kijana wetu meneja wa habari na meneja habari na mawasiliano. Huyu kijana kusema kweli sisi tumemkubali sana. Kwa sababu kwanza kazi zake anafanya kiuweledi. Hamtukani mtu, yeye anaizungumzia Simba Sports Club. Na hilo ndio tunalotaka sisi wana Simba. Wana Simba tunahitaji mtu kama huyu. Akiamku hapa ana miezi ngapi? Hata mwaka na mwezi mmoja tu anafanya kazi ambayo kazi zake zimetukuka. Lakini kama tutakuwa naye miaka ya nyuma iliyopoteza, sisi tunasema tumechelewa sana. Tumechelewa sana kupata huyu kijana. Tungekuwa naye kama tangu zamani. Sasa tuko mbali sana.
Ndio.
Sasa tuko mbali, sasa hivi tuna kila kitu chetu, yani kwa uhamasishaji wake mzuri.
Sasa hivi tunaona mnafanya hamasa kuelekea katika mchezo wa kimataifa hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho. Kwa namna ambavyo mashabiki huku wanaonekana kama hivyo wamejaa, wamejitokeza zaidi. Kesho itakuwaje hiyo kwa Mkapa?
Kwa Mkapa au Lupaso sisi tunasema tutajitokeza kwa wingi kwa kadiri ilivyokuwa. Hao unaoona wanachama hapo nyuma, hilo vibe unaolisikia hilo, au kila mtu ana pesa yake ya tiketi. Kila mtu ana pesa yake ya tiketi. Kwa hiyo mimi ninavyokuambia kesho Lupaso itapasuka.
Ndio, niko na wazee wangu hapa, nataka nipate busara. Baba nakuomba kwa sababu tukwepe jua hilo kidogo.
Naam.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi.
Kwema.
Kwema.
Mambo yanasemaje?
Nashukuru alhamdulillah.
Wewe ni mnyama wewe?
Wewe mimi ni mnyama kutosha kabisa.
Ah bwana, usiniambie bwana.
Kweli kabisa kama unavyoniona.
Angalia kule mzee wangu, watu wanahitaji kukuona. Unaitwa mzee nani?
Mimi naitwa Mzee Hamisi.
Mzee Hamisi. Hamasa kuelekea katika mchezo wa kimataifa, mmeonekana kuitikia kwa wingi zaidi. Vipi unatazamaje labda mchezo wenu wa kesho?
Mimi kutazama kwangu kwanza umoja ndio tunafanya tuwe na ushindi. Umoja sio zamani. Zamani tulikuwa tu kila mtu alikuwa watu hawaparagana, watu wa kila mtu haeleweki, lakini sasa hivi ni umoja tu, kusikiliza kauli moja tu kwamba tunasikiliza viongozi wetu wanasemaje basi. Lakini zamani tofauti kwamba kila mtu anataka hiki anataka hiki, hapana.
Ndio.
Lakini kesho ushindi ni lazima.
Ndio. Mara nyingi mnavyokuwa wamoja, tupe uzoefu wako. Wewe ni mtu mzoefu katika Simba. Mara nyingi mkiwa wamoja, timu inakwenda kucheza mechi ya hatua muhimu kama hii huwa inakuwaje?
Hatua kama hii, kwanza nashukuru watu wanakuwa wana hamasa, na hamasa yenyewe ni uwanjani. Tunaangalia kitu kimoja, tuna dua zetu. Unaona bwana, ndio tunavyoona. Au si?
Haya, kila la heri.
Nashukuru kawaida yetu.
Ushindi?
Bao 3 na kule wakienda wasipaki gari, washambulie tu mwanzo mpaka mwisho.
Haya, shukrani. Na wasipaki gari. Waambie hapa nakusikiliza.
Washambulie mwanzo mpaka mwisho, wasipaki gari.
Haya.
Haya.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Naona umekula kaunda suti kwanza.
Kabisa six button.
Inaitwa? Pale angalia mzee wangu, inaitwa six button.
Mimi hii six button inaitwa Mzee Dibwine.
Mzee Dibwine. Sasa mzee Dibwine bwana, kesho mnaenda kucheza mchezo wenu wa kimataifa vipi? Unautazamaje mchezo wenu dhidi ya Orlando Pirates?
Mchezo wetu mimi ninaomba kwamba wanachama wapenzi tujitokeze kwa wingi, na ninachosema kwamba siku zote tunapocheza uwanja wa Taifa huwa hatoki mtu. Wanachama tuwe kitu kimoja, goli 3 ziko pale pale au 4.
Ndio.
Kabisa.
Tunaona sherehe zimeanza mapema, watu hawajali mvua, watu mmekuja hapa mmejitokeza kwa wingi Chanika mwisho, mmejaa. Itakuwaje kuelekea katika mchezo wa kesho kwa namna ambavyo natizama tu hapa hali ilivyo?
Tunachotaka kwamba ni hamasa, kwamba tunahamasisha tujae kwa wingi, sio sisi tu hapa, hata Ulaya huwa vinafanyika vitu kama hivyo. Sisi kesho ni nguvu moja, ni ushindi tu, mengine hamna.
Ndio.
Kwa Mkapa huwa hatoki mtu.
Ndio.
Mimi ninasema mzee Dibwina.
Nani anaweza kufunga bao la kesho kwa namna ambavyo unatizama?
Wapo tu kina Mugalu, Asmani Sako, yule mtoto mwingine yule Madevu, wote full line nzuri.
Kama nani? Yeah.
Hamna wasiwasi yoyote.
Shukrani mzee Dibwina.
Na golini kama kawaida Manula.
Una wasiwasi naye?
Sio kusema kwamba Onyango hachezi tukakosa ushindi, hapana. Sisi nguvu moja tu kesho.
Shukrani.